Naitwa Abdul Nondo, ni mwenyekiti wa mtandao wa wanafunzi Tanzania. Nashukuru Mungu, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake, kwa sababu bila yeye kwamba labda nisingekuwa hapa. Kwa hiyo ni uwezo wa Mwenyezi Mungu, namshukuru sana. Nashukuru ndugu zangu, viongozi wenzangu wa mtandao wa wanafunzi Tanzania. Nashukuru shirika na tume za haki za binadamu Tanzania Human Rights Defender Coalition. Nashukuru LHRC, tume za haki za binadamu, kwa sababu wamekuwa mbele sana kuhusu hili swala, kujua nipo wapi na usalama kiasi gani, naendeleaje. Na kama ambavyo mnafahamu kwamba siku ya jana ndio siku ambayo nilipewa dhamana mahakama mkoa wa Iringa kwa makosa ambayo mliona kwamba nimeshtakiwa. Nashukuru Mungu kwa sababu masharti ya dhamana yalisema kwamba anatakiwa mtu anayekaa Iringa, mwenyeji wa Iringa. Sio ukiangalia Iringa mimi sina ndugu yote, sina ndugu mkoa wa Iringa, lakini nashukuru alijitokeza kuniwekea dhamana ambao walikuwa wameguswa na swala hili, wakatokea kuja kuniwekea dhamana. Nashukuru sana. Pia nashukuru mawakili ambao wamekuwa mstari wa mbele kusimamia hili swala. Wakili Jebra Kambole alikuwa mstari wa mbele sana, na wakili Charles Luoga wa Iringa pia amekuwa mstari wa mbele mpaka kuhakikisha napata dhamana. Kwa hiyo pia nawashukuru sana Watanzania wote wa ndani ya mkoa wa Tanzania, ndani ya nchi na wengine ambao wako nje ya nchi, nawashukuru sana kwa sababu mimi nilikuwa sijui kinachoendelea, lakini nilipotoka nikapewa taarifa kwamba Watanzania wamekuwa wakisemea sana kutaka kufahamu nipo wapi, naendeleaje. Kwa hiyo pia napaswa pia kuwashukuru kwa wote kwa ujumla walio ndani ya Tanzania na hata walio nje. Pia napenda kushukuru vyombo vya habari kwa sababu pia nimeambiwa vyombo vya habari mlikuwa mstari wa mbele sana kuulizia nipo wapi, naendeleaje. Nashukuru sana sana sana, Mungu hawabariki nyote. Nimepatiwa dhamana jana. Kwa hiyo siwezi nikazungumza mengi zaidi. Pia napenda kushukuru wazazi wangu, ndugu zangu, rafiki zangu wa karibu ambao wamekuwa mstari wa mbele kufahamu naendeleaje. All in all, sasa hivi siko vizuri sana kuweza kuzungumza zaidi ya hivi. Lakini nashukuru sana sana sana, Mungu awabariki. Mengine hapo nitakapokuwa nikiendelea kukaa vizuri, tutakuwa tunahabarishana, lakini kwa haya nashukuru sana. Mungu awabariki sana.
Ulikuwa hospitali by the way.
Yeah, leo nimetoka hospitali. Namshukuru Mungu, kwa hiyo niko vizuri, namshukuru Mungu, naendelea vizuri kidogo. Though bado sijakaa sawa vizuri.